Ngapi?
Zilikuwa risasi 10. Kwa sasa nina risasi 2. Na jeraha moja kutoka hapa hadi hapa, walionifanyia upasuaji. Gari moja bahati nzuri ilikuwa inapita kutoka jeshini, ni DFP nakumbuka. Bali nikuta pale chini na bleed damu za kutosha.
Mtazamaji wa Global TV, kama nilivyowajuza wakati tunaingia kwamba leo tuko katika eneo la Salasala hapa katika ofisi za KC. Leo wana zoezi zima la kugawa viti mwendo kwa watu wenye uhitaji. Lakini kwenye zoezi zima la kugawa viti mwendo kuna watu wengi sana wamejitokeza ambao wao ndo wahitaji wa hivyo viti mwendo. Sasa hapa nimekutana na baba ambaye nitaongea naye story kidogo, kwa sababu kama mnafahamu kipindi cha Mapito ni kipindi ambacho tunajifunza kupitia yanayotukuta au wanayopitia wenzetu. Pole kwanza kwa matatizo.
Hapa nashukuru Mungu, asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Pius Tukamanya Mwamasika.
Ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Ubungo National Housing.
Okay, unajishughulisha na nini?
Ni mfanya biashara ndogo ndogo. Ndio.
Ilikuwaje mpaka unasema umepata ajali ukiwa mtu mzima? Ilikuwaje kama unakumbuka vizuri?
Nakumbuka ndio. Ni historia ndefu kidogo lakini nitaifanya kwa ufupi. Mimi nilivamiwa na majambazi. Kwa hiyo hapa nilipo nilipigwa risasi ya uti wa mgongo. Kitaalamu wanaita T7. Kwa ilipita. Kwa mimi sensi nasikia kuanzia hapa kuja huku. Huku chini hata unichome kisu sisikii chochote.
Huko ambako ni miguuni.
Mimi kuanzia hapa kushuka huku chini sisikii kitu. Kwa kifupi nilipigwa risasi nyingi, kwa nyingine ziko mwilini bado. Yeah.
Ulipigwa risasi wapi? Huko kwa Ubungo?
No. Nani kama unaenda Riverside external tuseme Makuburi. Karibu na kanisa la KKT.
Ilikuwa mida gani?
Ilikuwa mida ya saa 5 usiku.
Ulikuwa unatokea wapi?
Nilikuwa natokea kazini naelekea nyumbani.
Ehe, ikawaje?
Yaani kama nilivamiwa watu na bodaboda. Bodaboda hapa na hapa, nilikuwa na hela kidogo wakachukua na kunishuti. Yeah.
Na wala huwafahamu.
Siwafahamu hadi leo.
Ilikuwa mwaka gani?
Ni miaka 8 nao. Miaka 8 imepita.
Pole sana. Ehe, kwa hiyo ikawaje sasa baada ya hao bodaboda kukushuti? Nani alikuokoa katika eneo la tukio na kupeleka hospitali na ilikuwaje baada ya hapo?
Ilikuja gari moja bahati nzuri ilikuwa inapita kutoka jeshini, ni DFP nakumbuka. Bali nikuta pale chini na bleed damu za kutosha kwa sababu wale jamaa walinipiga risasi. Ilikuwa nadhani SMG. Kwa walinipiga risasi za kutosha, walinitoboa toboa sana. Kwa yule bwana alifanya msaada akanichukua kwenye DFP, akanitupa kwenye hiyo gari ni cruiser. Nikaenda first aid, nikaenda hospitali ya nani? Hii hapa ya Ilala hii nene Amana.
Amana.
Amana ndio akafanya ile first aid. Baada hapo akanitransfer kwenda Muhimbili. Kwa Muhimbili nikakaa, nimekaa ICU almost kama miezi 5.
Familia walifahamu taarifa zako za kuwa hospitali kwa muda gani au muda ule ule?
Usiku ule ule kwa sababu nilikuwa bado ninafahamu. Ya, kwa usiku ule ule walipata taarifa. Ndio.
Baada ya kutoka ICU baada ya miezi 5 ndo kagundua kwamba umepata changamoto ya kutokutembea tena.
Ya, ndio. Kwa sababu na jeraha moja kutoka hapa hadi hapa walionifanyia upasuaji, na wakati niko hospitali mapafu na yenyewe alipata tabu, kwa walinitoboa sehemu huku na huku kwa ajili ya kutoa maji, na mkono alivunja huu ulikuwa una nguvu lakini saizi na nguvu. Na hivyo kwa kifupi.
Risasi ngapi
Zilikuwa risasi 10. Kwa saizi nina risasi 2, moja iko hapa
bado ambayo haijatoka?
na moja iko chini ya moyo kwa somewhere hapa. Hiyo ndio background ya historia.
Very interesting story. Ehe, baada ya kutoka hospitali sasa, ulikaa miezi 5 umesema ICU.
Yeah.
Na hospitali ulitoka baada ya muda gani?
Hospitali nilitoka baada ya miezi 6 na bado nilikuwa na injury. Kwa nikarudi nyumbani, nikarudisha, Waswahili wanasema nikarudisha mpira kwa kipa. Nikarudi nyumbani kwetu ambapo ndio Ubungo. Sasa mimi nilikuwa nimepanga Kimara. Kwa nikarudi nyumbani. Kwa sasa niko nyumbani, bado natokea nyumbani.
Kwa wakati huo bado ulikuwa una nani, hujaoa?
Nilikuwa na mke na mtoto mmoja.
Yuko wapi mke wako?
Mke wangu changamoto.
Alikimbia.
Siwezi kuongelea sana, tuache kwanza. Kwa hiyo nipo na mtoto ana miaka 10. Yeah.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.